Mshukiwa mkuu wa mauaji ya mwanamume mmoja aliyeuawa kwa kupigwa risasi eneo la Mirema hapa Nairobi, Samuel Muvota amejisalimisha kwa idara ya upelelezi. Dennis Karani Gachoki amejisalimisha siku 3 baada ya maafisa wa DCI kuchapisha picha yake kuhusiana na mauaji ya mtu huyo aliyehusishwa na ulaghai wa kuwawekea walengwa dawa za usingizi kwenye chakula na vinywaji.
Tunapokutana na yeye kilomita chache kutoka makao makuu ya upelelezi, Dennis Karani Gachoki anaonekana mwingi wa mawazo. Siku tatu baada ya picha yake kuchapishwa kwenye mitandao ya maafisa wa upelelezi kama mshukiwa mkuu wa mauaji ya mfanyibiashara Samuel Muvota, Karani hajapata amani.
Nashindwa ni kwa nini nikakuwa mimi ni target ama aim ama nikaimplicatiwa kwa mambo yenye sihusiki kwa vyovyote vile. I'm actually in a shock. Nimeshtuka sana and I'm ready to prove I'm innocent.
Karani anasema kuwa alimjua Muvota ila hakufahamiana wala kufanya biashara yeyote naye.
Nilimjua mwaka wa 2018 kwa harusi ya David Mugweru Meru, na kutoka hapo Muvota tumeonana naye tena last year March pale Kenyatta Road Hotel Icon. Nilimpata hapo kwa car wash. Mimi nikaingia kwa restaurant kwa sababu yeye hakuwa anatumia hizo vinywaji hizi hard beverages. So mimi nikaingia ndani nikamwacha kwa car wash. Nikitoka sikumpata. Kutoka hapo hatujai communicate. I've never had his contact.
Mshukiwa huyo aliyekiri kuwa na kesi inayohusiana na ulaghai kaunti ya Meru, hata hivyo alikana madai ya kuhusika na biashara ya ulaghai kwa utumizi wa dawa za usingizi na kusisitiza kuwa yeye ni mfanyibiashara halali.
Yeah, nimewahi shikwa 2018. The complainant alikuwa amepoteza pesa. Pesa mahali zilipotelea, huyo mwenye pesa ilipotelea ni rafiki yangu. Na kuna venye tunafanyanga transactions za M-Pesa na account na yeye. Wakanishtaki kwa sababu namba zangu zilikuwa zinaonyeshana kuna mahali pesa imeingia kwangu.
Duru karibu na uchunguzi zikiarifu kuwa Karani anayesisitiza kuwa mweupe kama pamba kwa swala zima alikuwa amemwandikia Muvota ujumbe akimtishia baada ya kutofautiana kuhusu mgao wa pesa. Kwa sasa Karani anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kasarani na anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.